Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu. Tangu siku ile ulipobatizwa ukaja ukapata kipaimara, kwa taratibu za kanisa la kwetu, tayari Yesu alikuwa na nafasi kwenye maisha yako, ila hukumtambua Yesu. Umenisikia anachokwambia? Haukumtambua Yesu. Na ukitaka kujua kwamba hujamtambua Yesu, angalia ni maneno gani yanayosemwa kwenye maisha yako. Angalia ni maneno gani unayotamka ndani ya moyo wako. Angalia ni mawazo gani unayowaza ndani yako. Hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba Yesu hujamtambua na unatembea naye lakini hujamtambua. Na nisikia anachokwambia, kasome Biblia yako vizuri. Sio jamaa alikuwa anatembea na Yesu, na ndio maana aliuliza ni maneno gani mnayosema? Ni maneno gani mnayosema mnapotembea? Walikuwa wanatembea naye, lakini maneno waliokuwa wanayozungumza ni maneno ambayo yalikuwa hayampendezi Mungu, hayana kibali kwenye midomo yao, hayana kibali kwenye maisha ya watu. Ndio maana Yesu aliona maneno anayozungumza kwao yalikuwa ni maneno yasiyofaa, kwa sababu walikuwa wanabisha jinsi ya kufufuka kwake Yesu. Hawakutambua kama Yesu amefufuka. Kwa hiyo Yesu akaja akakaa nao. Kama Wakristo wengi sana wamekaa na Yesu na wanatembea naye, lakini hawajamtambua kama huyo ni Yesu. Angalia unapopita kwenye magumu unaenda kwa nani? Umenisikia anachokwambia? Acheki unakipita kwenye magumu unaenda kwa nani? Ukiona namna hiyo hujamtambua Yesu. Ukimtambua Yesu, Yesu anakuwa wa kwanza kwenye maisha yako. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Cha pili, Biblia inasema hivi, macho yao yalifumbwa wasimtambue. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa na Yesu lakini macho yao yalifumbwa wasimtambue. Unafikiri ni Wakristo wangapi macho yao yamefumbwa wasimtambue Yesu? Wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri ni Wakristo wangapi ambao macho yao yamefumbwa wasimtambue Yesu? Waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ya kwanza, waraka wa Paulo mtume aya ya 18 anasema maneno mazuri. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kitu ambacho shetani anakifanya, na ndio maana nimekwambia tangu siku ile ulipobatizwa na kupata kipaimara, ulianza kutembea na Yesu. Shetani akija anafumba macho yako, akiyafumba macho yako hauwezi kuona tumaini lililo kwa Yesu Kristo, hauwezi kuona utajiri ulio kwa Yesu Kristo, hauwezi kuona ufufuo wa Yesu Kristo, hauwezi kuona uponyaji kwa Yesu Kristo, hauwezi kuona baraka zilizo ndani ya Yesu Kristo. Kwa nini? Macho yamefumbwa. Na Biblia inasema vizuri, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Paulo analiandikia kanisa la Efeso, anawaombea macho ya mioyo yao yatiwe nuru. Kwa nini? Kwa sababu kanisa la Efeso ni kanisa ambalo lilikuwa, Efeso ni mji ambao ulikuwa unatawaliwa sana na falme na mamlaka na nguvu za giza zilikuwa zimekaa kwenye mji ule. Kwa hiyo Paulo alienda kwenye mji ule akawahubiria watu hawa, wakaokoka. Alikuwa wamefungwa akiwa ndani, watu hao wakarudi kwenye taratibu zao. Anawaandikia waraka ule kwa kuambia, ukianza kusoma mstari wa 15 hapa, haya ni maombi ambayo Paulo anawaombea. Anasema kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, angalia anachosema, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Unafikiri ni macho ya Wakristo wangapi yako kwenye giza? Wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya Wakristo wengi mioyoni mwao yametiwa giza, hakuna nuru. Ndio maana Wakristo wengi hawaoni tumaini la Kristo. Ndio maana Wakristo wengi hawaoni utajiri ulio kwa Kristo, lakini wako makanisani miaka nenda miaka rudi, na wanasema Yesu ni Bwana. Na watu wengine wana hakika kabisa, wanafikiri wataenda mbinguni. Nisikilize, hauendi mbinguni kwa taratibu za dhehebu lako, unaenda mbinguni kwa sababu Yesu amepata nafasi ndani ya moyo wako. Asikudanganye mtu unafikiri kwenda mbinguni ni rahisi. Ni rahisi kwenda kaburini, sio kwenda mbinguni. Na wengine